Habari yako, unamwona huyu hapa anaitwa Mohamed Ali Jafari. Huyu ndio akili kuu iliyoko nyuma ya kikosi cha Islamic Revolutionary Guards katika swala zima la mbinu na mikakati ya kivita. Structure nzima ya kikosi hiki imetengenezwa na huyu Mohamed Ali Jafari. Yupo hai. Najua manake ukimzungumzia kamanda wa Iran basi lazima wengine wanaweza wakafahamu pengine ameshafariki. Kama tunavyofahamu hao watu vifo wanavipenda. Ukiwaambia wajifiche katika mahandaki hawataki. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa rahisi kulengwa kwa sababu hawaogopi kufa. Huyu yuko hai kwa sababu nyadhifa zake za kijeshi nafikiri ilikuwaga ni mwisho mwaka 2019. Kwa hiyo sasa hivi anakuwaga kama mshauri na nini, kwa hiyo akili yake bado itakuwa inatumika katika ushauri wa mambo mbalimbali. Sasa basi huyu jamaa, ngoja nikusimulie kwa undani zaidi jinsi alivyotengeneza structure ya jeshi hili la Islamic Revolutionary Guard. Na nikisema jeshi nakosea, naweza nikasema ni kikosi, kikosi ambacho si cha serikali bali ni kikosi binafsi kilichoingia mwaka 79 kwa ajili ya kuulinda mfumo wa serikali ya kina Ayatollah. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi naweza nikasema kwamba Marekani hawapigani na jeshi la taifa la Iran. Marekani wanapigana na kikosi tu. Iran wao wametuma kikosi ndo kipigane na Marekani. Marekani wametuma jeshi la taifa. Israel wametuma jeshi la taifa. Lakini Iran wao wametuma kikosi tu, na kikosi hiko kimehimili mikiki ya Marekani na Israel. Sasa hivi wanaenda kufunga mwezi mzima, na hii yote nyuma yake huyu bwana Mohamed Ali Jafari. Mimi hapa ninaitwa Robin Rachel. Aya, nisikilize. Toka mwaka 1979 serikali hii ya kina Ayatollah inaingia madarakani, walishajua kwamba wanaye adui mkubwa ambaye ni Marekani na washirika wake, na wana nguvu kiuchumi na kijeshi. Kipindi hiko serikali ile inaingia madarakani, huyu Mohamed Ali Jafari alikuwa kijana mdogo, na serikali ile ilipoingia katika vita ya miaka 8, Marekani akiwa anamsaidia Saddam Hussein kuwapiga wa Iran, huyu na yeye aliingia katika ile vita akawa anapambana. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikasema amekunywa maji ya bendera ya serikali hii ya Iran ya kina Ayatollah. Sasa moja ya jambo kubwa sana waliokuwa wanaliangalia wa Iran lilikuwa ni Marekani anapiganaje vita zake. Walimtizama katika ile vita waliopigana naye kwa miaka 8, lakini baada ya hapo Marekani ilikuja tena kuingia katika vita ya Gulf na Saddam Hussein walikuja kugeukana wakamtazama. Baada ya hapo Marekani iliingia vita ya Afghanistan, hawa wakawa wanaendelea kumsoma Marekani. Kama hii haitoshi, Marekani alikuja kuingia katika vita na Iraq tena mwaka 2003, hawa waliendelea kumsoma Marekani. Baada ya hapo vita ya Libya, vita ya Syria, wameendelea kumsoma Marekani. Wakajua ukuu wa Marekani ni upi na mapungufu ya Marekani na washirika wake ni yapi, na sisi tukipita hivi ndio tutaweza kumchosha na kumfanya jasho la meno limtoke. Mohamed Ali Jafari akatambulisha system ambayo inaitwa Mosaic System au Mosaic Doctrine. Hii ndio system ambayo nafikiri duniani wa Irani ndo ambao wanaitumia. Sidhani kama kuna nchi nyingine inatumia hii system. Wa Iran walijua kabisa kwamba tukiitumia hii system tutaweza kukaa kwa muda mrefu vitani na maadui zetu wenye nguvu ambaye ni Marekani na Israel. Wa Iran wanataka vita ya muda mrefu, ndiyo wanataka vita ya muda mrefu, na ndio maana huyu jamaa aliamua kuapply hii system ya Mosaic makusudi ili siku Marekani na Israel wakijichanganya kuanzisha nao vita, basi iwe ni vita ya muda mrefu. Na ndio maana hata sasa mnawasikia wakisema kwamba wao ndo wataamua vita itaisha lini. Mnawasikia wakisema kwamba sisi tunataka vita ya muda mrefu, tumejiandaa kwa vita ya muda mrefu. Ndiyo, kutokana na kwamba system yao katika kikosi hiki cha Revolutionary Guards ni system ya Mosaic. Hii system nimeielezea kwa undani sana katika group letu la WhatsApp, lakini ngoja nikupe picha kwa ujumla jinsi inavyokuwa, angalau uweze kupata picha hata kidogo tu.
Kwa kuwa Marekani ina pesa, ina jeshi lenye nguvu, ina silaha za kibabe na ina nguvu ya anga. Hawa walijua, huyu jamaa alijua njia pekee ya kupambana na Marekani ni kumchosha katika vita ya muda mrefu. Kwa kuwa Marekani analinda uchumi wake. Of course hawezi kuhimili vita ya muda mrefu kwa sababu ya kulinda uchumi wake. Kwa maana hiyo, ukitaka kumchosha, pigana naye vita ya muda mrefu, hawezi kuhimili. Ndio maana Vietnam ilimshinda na hata kule Afghanistan ilimshinda miaka 20, akaamua kuacha nchi mikononi mwa wale wale Taliban aliyotuambia kaenda kuwapiga ili awamalize. Kumfanya apigane muda mrefu peke yake haitoshi, bali hawa majamaa walijua kabisa okay, pengine akipigana muda mrefu akatuwezaje, akatutoa katika serikali itakuwaje? Kwa hiyo hii system ya Mosaic ni system ambayo ukiifata maana yake ni kwamba walijitengeneza kwa namna ambayo Marekani akiingia na nguvu yake ya anga, yeye na Israeli au akasindikizwa na marafiki zake wengine, ikitokea ameua viongozi wa Iran kuanzia labda Ali Khamenei na makamanda wote wa kikosi hiki cha Islamic Revolutionary Guards, basi vita bado itaendelea, hawatapiga magoti na kusalimu amri. Sasa haya unaweza ukajua ni maneno tunayoongea, ile ilikuwa ni system iliyochorwa katika karatasi na huyu jamaa. Sasa tarehe 28 Februari mwezi huu uliopita, hapa sasa hivi tuko mwezi wa tatu, mwezi huu uliopita tayari hiyo system iliingia sasa katika uhalisia wa vitendo. Tumeshuhudia Marekani siku ya kwanza tu walimuua Ali Khamenei. Je, serikali ilidondoka? Vita iliisha? Ndio kwanza vita ikashamiri. Hii ni kutokana na kwamba hawa watu tayari walishajiandaa na hii scenario nzima. Kwa hiyo system yao wenyewe inawaruhusu kuendelea na vita hata kama kiongozi na makamanda wamefariki. Baada ya Ali Khamenei, Marekani imeua makamanda wengi sana wakiwemo na viongozi wakuu wa serikali kama Ali Larijani ambaye ameuawa juzi. Majasusi wakubwa, wakuu wa vitengo vya kijasusi wameuliwa watu wengi sana. Lakini pamoja na yote haya, hawa bado wanaendelea na vita pamoja na kuua watu wote hao muhimu. Jana usiku wa kuamkia Jumapili, Iran wameweza kuishambulia Israel kwa namna ambayo Israel haijawahi kushambuliwa toka imeundwa mwaka 48. Tena katika mji ambao ndo moyo wa Israel, pale Dimona, ambapo ndo kwenye nuclear reactor ya Israel. Wanawezaje kufanya mashambulizi mazito kiasi hiki wakati Marekani na Israel wanatuambia kwamba wameshalidhoofisha jeshi lao? Ni kwa sababu huwezi kudhoofisha jeshi la Irani eti kisa umepiga pale katika mji wao mkuu Tehran, au kisa umepiga commanding center yao ya kijeshi pale Tehran, kwa sababu hata ukipiga hivyo hawa watu wanatumia system hii ya Mosaic, system ambayo inafanya kwamba hata ukipiga kituo kikuu cha kijeshi pale Tehran na ukamuua kiongozi pale Tehran, kuna vikosi vingine katika miji mingine 30 vitaendelea kupigana na wewe vita kama ndio vita inaanza. Kwa hiyo kupigana na hii system tu peke yake ni shughuli pevu. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana pia wanakuambia tunawasubiri muingie ardhini, kwa sababu hii system ardhini inafanya kazi haswa. Kwa hiyo Marekani atachoshwa sana na mwisho wa siku itabidi tu akubali vita iishe, na hawa hawatakubali vita iishe bila matakwa yao kutimizwa. Ukiacha hilo, pia wametengeneza vikundi huku nje ya Iran, lakini pia wanaendesha vita kwa mfumo wa asymmetric warfare. Hii yote hii ukiunganisha pamoja na mosaic system, Iran inakuwa ni taifa ambalo ukilipiga unaenda kupoteza nguvu zako bure, pesa zako, na utalaumiwa na dunia. Alafu Mungu akawabariki eneo zuri la kijiografia ambao liko katika kivuko cha Hormuz, na pale kwenye kivuko cha Hormuz pembeni kuna milima ambayo wakikaa pale ukatishi pale kwenye kivuko. Alafu Mungu aliwabariki, walishika visiwa vya pale pembeni karibu na Hormuz ambavyo vinalinda ile Hormuz yenyewe. Hapa Trump kazi anayo. Ninaitwa Robin Rachel.